Vijana kwa wazee, nilikwisha ita, nimekaa na mapolisi wote, wapelelezi wote, na nikawaambia kesi ya kubaka, kesi ya mimba za mtoto wa shule sitaki ikae wiki, sitaki ikae. Yaani ukikamatwa leo, kesho, kesho kutwa mahakamani. Na nitaomba mahakimu wasikawize kesi. Nilishawaambia maaskari wakamilishe upelelezi, kesi ziende mahakamani. Ukifika mahakamani leo, kesho na mvua 30 Lupango. Vijana nawapendeni sana, sipendi hata mmoja aende jela. Asante sana. Acheni wale watoto wa shule, ukiziona sketi zile, ukisikia akili inacheza, geuka kwingine. Ni miaka 30. Alafu kubaka, msiende kubaka. Simemsikia mwenye meneja wa stendi mwenyewe kasema ukichetuka naye anachetuka na wewe. Sasa kwa nini usichetuke naye? Kwani yeye nimesikia asema mwenyewe bwana? Ukichetuka naye nani anakupeleka mahakamani? Hamna. Tuache. Sawa jamani? Mnaniahidi tunaacha. Tunaacha ndio? Asanteni sana. La pili, siku mbili tatu hizi mpaka jana tunapata majanga makubwa ya nyumba zetu kuezuliwa na mapaa. Upepo ukija, mapaa, nyumba zinaezuliwa. Hapa sasa hivi wakuu wa wilaya nimeshawapa kazi. Wamepita huko kuangalia watu wangapi nyumba zao zimezuliwa, kuona namna gani tunawasaidia. Mimi naomba nichukue nafasi hii niwashauri. Kawaambieni kama ni vijana na baba zenu na mama zenu, wanapojenga nyumba waweke linta. Nyumba nyingi huku tunajenga tuweki linta, mpaka makanisa mpaka magodown hatuweki linta. Na ukishaweka linta unafunga zile koa, kuna waya zile unakwenda kufunga kenchi zile. Upepo hata ukija nyumba haiwezi kufanya nini? Kuezuka. Lakini nyumba nyingi tunajenga haiweki linta, alafu paa linawekwa tu juu, ni kama kofia. Kofia hii ukivaa nikipita kwenye upepo, upepo ukija unaitoa. Na yale mapaa kwenye nyumba zetu yamejengwa kwa namna hiyo. Angalieni nyumba za serikali zinapojengwa. Nyumba za serikali lazima upitishe linta, wakati unaezeka lazima zifungwe waya kwenda kushika kenchi kule. Tusipofanya hivyo, kila siku nyumba zitakuwa zinaezuliwa. Na bahati mbaya sana tumekata miti. Na jitahidini katika kila nyumba, wale watu wa TFS wale wana miti mingi. Nimekwenda taasisi ya kahawa TACRI, nimetoka jana pale, wana miti mingi ya matunda, maparachichi, milimao, wanagawa bure. Nendeni mkachukue miti pale, mnapanda miti miwili mitatu pale nyumbani, unapata kivuli, unapata matunda. Inasaidia hata upepo ukija nyumba haiwezi kufanya nini? Kuezuliwa. Hilo la pili. Na naona vijana wengi mnajenga. La tatu, na hili naomba nilisemee. Kama mkiangalia vyombo vya habari, jana nimesema nimeunda timu. Timu nimeijaza makachero. Unajua makachero ni watu gani? Hebu waambie makachero ni kina nani?
Makachero ni askari wasiovaa uniform. Kazi yao kubwa ni kutafuta taarifa na kutoa mapendekezo au kushtakiwa au kufanyia marekebisho juu ya jambo fulani katika jamii. Lakini kwa upande wa polisi mara nyingi ni matukio yenye kuleta maafa na matukio ya jinai.
Hiyo timu yangu nimejaza makachero. Swala la mbolea. Mbolea inakuja, watu wanaiiba, wanavusha, wanapeleka Zambia, wanapeleka wapi? Malawi. Jamani, tutafungana. Nina watu Wako Lupango sasa hivi. Sio mambo mazuri ya kusema, lakini nataka niwaonye. Kuna vijana wamekuwa wakitumika na wafanyabiashara. Wao kazi yao kwenda kuandikisha. Wanakuambia hebu tuandikie, tafuta vijana hapo, andika majina, anaenda anapewa hela. Utafungwa. Mbolea anapata mtu mwingine, wewe unapata shilingi 500 unasikia kwa mfuko. Ukiandikisha mwingine anapata shilingi 100,000, utafungwa. Tumeshakamata watu 9. Ndani ya wiki hii lazima waende mahakamani. Na bado hiyo timu, ili zoezi ni endelevu, sitaliacha. Kama tulikuwa tunapata hela kwenye mbolea ya kuvusha, tafuta shamba ulime. Tafuta nini? Ishakuwa kimeo hiyo. Imeshakuwa nini? Na wasihi sana. Na kama kuna mtu unamjua, ndugu yako, rafiki yako anajihusisha na masuala ya mbolea, hebu acheni mbolea hizi, nenda kalime, tuzipeleke huko mashambani, wakulima wapate mahindi mengi, waweze kuondoa umaskini. Ndio Mheshimiwa Rais wetu anataka. Ukipanda eka moja ukapata gunia 30, gunia 35, ndio maisha yanakwenda. Kweli uongo? Lakini narudi kwa madereva. Madereva tunaenda kuwagawia pikipiki kama alivyosema mwenyekiti wa Mbeya. Pikipiki hizi, na mimi nimkombe manager wa NMB, hao madereva wote wanaopewa pikipiki hao waite uwafanyie darasa la savings, darasa la akiba. Unaweza ukaamua hii pikipiki moja umepewa leo, baada ya mwaka mmoja ukawa na pikipiki mbili, baada ya miaka miwili zikawa tatu, ikishafika miaka mitatu, miaka minne zimekuwa 4, 5, unapokuja kuacha kuendesha gari ya tajiri hapa, umeshavuta na wewe ka ST kako, unakuwa unapiga hapo, na wewe unajisajili kwenye Uber, una retire huko kwenye kauba kako, kwenye hiyo hiyo pikipiki moja hiyo hiyo. Kwa hiyo chama chenu kimefanya jambo jema, kwa sababu leo ukichukua ukiuza hiyo hela utaila kesho imeisha. Lakini nataka NMB wasaidieni hawa wafungue akaunti za akiba, ili kusudi kama ukimpa mtu akaendesha ikawa bodaboda, ile fedha akileta inaingia kule, usiguse, unakuwa kama pikipiki hauna. Ukikaa mwaka mmoja zikishakuwa mbili zinaweza zikazaa pikipiki zingine mbili, ndani ya miaka miwili mitatu na pikipiki nne, hauwezi kushindwa kununua IST yako. Sawa jamani? Mipango ni matumizi. Maana usio ukafika tu umeona pikipiki alafu umefanya utajiri, na ukiichukua hii ukapiga nayo misere inakuvunja miguu hii. Nawasihi sana.
Sote kuhudhuria hafla hii ya ugawaji wa pikipiki awamu ya kwanza yenye thamani ya shilingi 119. Uongozi unatarajia kukabidhi pikipiki nyingine 50 kwa madereva waliobaki kwa awamu ya pili mwezi Juni 2024 zitakazokuwa na thamani ya shilingi milioni 119. Hivyo mara zoezi hili litakapokamilika litagharimu kiasi cha shilingi milioni 238. Tumefanikiwa kuwapatia bima za afya madereva watatu kutokana na sababu za kusumbuliwa na maradhi. Hata hivyo, kwa kuchukulia uzito huo suala la afya, tunatarajia kuwapatia madereva wote bima za afya kuanzia Januari 2024.
Na kwamba benki ya NMB, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, imeendelea kufanya vizuri kwa sababu inaungwa mkono na serikali, lakini pia na wananchi. Ni benki ambayo kwa kweli wananchi wameendelea kuipenda, na sisi mkuu wa mkoa wa Tanzania ni benki ya kwanza inayoongoza kwa faida na hata huduma. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, benki yetu kwa nchi za Afrika Mashariki ni benki ya tatu kwa ubora. Kwa hiyo tunafanya kazi nzuri. Lakini pia benki ya NMB ina matawi kila wilaya. Kila wilaya ya Tanzania ukienda.
Mbele yako kuna kazi ya kugawa pikipiki. Nia na malengo ya ndugu yangu Sanga kwa madereva Sio tu wa mkoa wa Songwe kama ambavyo inatajwa, ni madereva wa mkoa wa Songwe pamoja na Mbeya, kwa sababu sisi wote tunatumia njia moja. Hapa mbele yako unaowaona kuna madereva wanaotokea Mbeya, lakini kuna madereva ambao wanatokea Mbozi, kuna madereva ambao wako ndani ya wilaya hii ya Momba. Sasa kuna mchanganyiko, tumegawana tu, wengine tumekuwa na chama Mbeya, wengine tumekuwa na chama Tunduma. Kwa mfano, mimi ni mkazi wa Tunduma, ni mzawa, nimesoma Tunduma, lakini ni mwenyekiti wa Mbeya. Kwa hiyo katikati yetu hapa unavyoona kuna mchanganyiko wa madereva, isipokuwa leo jambo ni la mkoa wa Songwe. Nikushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, katika vitu ambavyo mimi nimejisikia faraja, furaha yako hujaificha, sio furaha ya kinafiki, imeonekana wazi. Na kwa jambo hili unanipa imani moja kwa moja hata ya kuja ofisini bila uoga kama kutakuwa na shida yoyote. Na mimi nimpongeze ndugu yangu Sanga, ni kiongozi ambaye ameingia madarakani kwa muda mfupi sana baada ya kuchaguliwa, lakini amekuwa na maono makubwa pengine kuliko hata mimi, kwa sababu mimi nimemtangulia, lakini yeye amekuwa na maono makubwa ambayo kiukweli kabisa tunapaswa kuiga, kwa sababu jambo zuri linaigwa. Usilionee wivu. Ukilionea wivu maana yake wewe mwenyewe akili yako haziko vizuri. Jambo zuri linaigwa. Ndugu yangu Sanga mimi nimpongeze sana, na nia ya Sanga ni njema kabisa, lakini naomba niwaase ndugu zangu madereva, mimi nawafahamu vizuri. Isije ikatoka hapa unapewa pikipiki, unaingia hapo unauza, uzee unakuja. Nia ya ndugu yangu Sanga kugawa pikipiki ni ili kuwainua kiuchumi madereva wote, nikiwemo hata mimi. Mzee wangu mzee